Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumanne hii ya leo, siku ya 11 ya mfululizo wa maombi yetu ambayo tumekuwa tukimtafuta Mungu tangu tarehe 1. Tumekuwa na maombi maalumu ya siku 21 ya kufunga ambayo Mungu ameendelea kutusaidia. Nami ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kwenye maombi haya. Umefanyika baraka sana, umetutia moyo na tumezidi kusonga mbele. Wewe ambaye ndo kwanza umekutana na maombi haya, na kukaribisha uungane pamoja nasi. Tuna siku 10 mbele yetu, waweza kuungana pamoja nasi. Tangu tarehe 1 tumekuwa tukiomboleza mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatukusimama kwa uaminifu katika kumtumikia yeye katika mwaka 2018. Ukijaribu kuangalia kwa mtu mmoja mmoja binafsi, katika familia, katika kanisa na katika taifa kwa ujumla, hatujaweza kusimama kwa uaminifu kumtumikia Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo Mungu akaweka ufunuo huu ndani yetu ya kwamba tukatengeneze mambo yetu na Bwana kabla hajatupa neema ya kwenda kumtumikia yeye katika mwaka 2019. Bwana alipata kumwambia Mfalme Hezekia kwa kinywa cha nabii Isaya, akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Nami Bwana amenituma kwako ndugu yangu, tengeneza mambo ya nyumba yako kabla ya 2019 haijaingia. Tena ni muhimu ukatengeneza mambo ya nyumba yako leo, maana hauijui kesho yako itakuwaje. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Unapoungana pamoja nasi siku ya leo, siku hii ya 11, Jumanne hii nzuri, tengeneza mambo ya nyumba yako. Mpendwa msikilizaji wangu, tengeneza mambo ya nyumba yako. Simama nasi kumsihi Mungu ya kwamba akakurehemu kwa jinsi ambavyo hukusimama kwa uaminifu kumtumikia yeye katika mwaka 2018. Pamoja na maombi mengine ambayo Bwana ameweka ndani yako na maombi ambayo nimekushirikisha, ombi lingine ambalo ninataka usimame nasi Jumanne hii ya leo na ukalifanye kuwa sehemu nzuri ya maombi yako kwa mwaka 2019. Mungu amenipa ujumbe huu kwa ajili ya ombi hili katika Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 11. Anasema hivi: usiuzimishe moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 19 anasema msiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Ngoja nirudie. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 anasema msiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, na Baba wa Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema yako e Bwana. Wewe ndiye Baba wa roho zetu. Na Jumanne hii ya leo, Baba, unao ujumbe muhimu kwa ajili yetu. Unao ujumbe ambao Baba unataka kusema nasi Jumanne hii ya leo. Nami niko tayari Baba kutoa ujumbe wako huu kwa watoto wako ambao wako tayari kusikia. Baba, unatuagiza kwamba tusiuzimishe moto wako Roho Mtakatifu. Tusiuzimishe moto wako Roho Mtakatifu kwa kadiri ambavyo unatupa neema ya kukutumikia. Ninaomba neema yako Baba ikawe pamoja nasi, ukatuongoze na kututangulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kwenye siku yetu ya leo ya 11 ya maombi yetu haya, nataka tukamsihi Mungu moto wa Roho Mtakatifu aliyouwasha ndani yetu usizimike. Moto wa Roho Mtakatifu aliyouwasha ndani yetu Usizimike. Tunaishi kwenye tamaduni ambazo zinataka kutufanya maisha ya imani zetu kuwa chini na kusababisha ule moto ambao Roho Mtakatifu ameachilia ndani yetu wa kumpenda Yesu Kristo na ufalme wake kupungua kwa kasi ya ajabu ndani yetu. Kiukweli, yako mambo mengi yanayotuelemea na kutufanya moto wa Roho Mtakatifu kuzimika ndani yetu. Moto wa imani zetu, wakati mwingine watu wengine moto huo umeweza kuzimika bila hata ya wao kujijua maskini. Wakati wa kutengeneza hema ya kukutania na lile sanduku la agano, Mungu alimwagiza Musa namna ya kuutunza ule moto uliokuwa ndani ya madhabahu. Katika Mambo ya Walawi sura ile ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 13, maandiko matakatifu yanasema, Bwana akamwambia Musa, mpe Haruni na wanawe agizo hili. Haya ndiyo masharti kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa itabaki kwenye moto juu ya madhabahu usiku kucha mpaka asubuhi. Nao moto lazima uwe unaendelea kuwaka juu ya madhabahu. Kisha kuhani atavaa mavazi yake ya kitani pamoja na nguzo za kitani za ndani. Kisha ataondoa majivu ya sadaka ya kuteketezwa ambayo moto umeteketeza juu ya madhabahu na kuyaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi haya na kuvaa mengine. Atachukua yale majivu nje ya kambi na kupeleka mahali palipo safi kwa kawaida ya ibada. Moto ulio juu ya madhabahu lazima uwe unaendelea kuwaka, kamwe usizimike. Kila asubuhi kuhani ataongeza kuni na kupanga sadaka ya kuteketezwa juu ya moto na kuteketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto lazima uendelee kuwaka juu ya madhabahu mfululizo, kamwe usizimike. Moto huu ambao ulikolezwa kila siku asubuhi na makuhani hawa, mpendwa msikilizaji wangu, haukuwashwa na makuhani hao, bali uliwashwa na Mungu mwenyewe. Baada ya kuwa umewashwa, makuhani wakapewa agizo kuuchochea kila siku, asubuhi, mchana na usiku. Moto haukupaswa kuzimika. Mungu aliuwasha, makuhani wakapewa kazi ya kuuchochea moto huo. Moto wa kwanza kwenye ile madhabahu ulishushwa na Mungu mwenyewe. Kwa moto huu, makuhani walipewa amri wahakikishe moto unaendelea kuwaka kila siku. Walilazimika kufanya shughuli za ibada kukoleza kila siku. Walilazimika kufanya shughuli ya ziada kukoleza kila siku asubuhi, ili moto uendelee kuwaka. Na si tu asubuhi, hata nyakati za jioni lazima walihakikisha moto unawaka. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi la kila siku, asubuhi na jioni, siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka, moto ulichochewa kuhakikisha hauzimiki. Watakatifu wa Agano Jipya tunapokea moto kutoka mbinguni pia. Roho wa Kristo anapoingia ndani yetu siku ya kwanza tunapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndiyo mwanzo wa safari ya moto huu kuendelea kuwaka ndani yetu. Maandiko yanasema tunapaswa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, kama Mathayo sura 3 mstari wa 11 inavyosema. Watakatifu wa Agano Jipya, sisi tu makuhani wa Mungu aliye hai, ambao tulinunuliwa na Bwana Yesu pale msalabani na kupokea moto ambao ni Roho Mtakatifu aliuwasha tangu siku ile ya kwanza tulipookoka. Katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6, maandiko matakatifu yanasema Yesu Kristo aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Mpendwa msikilizaji wangu, moto huu haupaswi kuzimika ndani yetu hata siku moja. Tunapaswa kufanya kazi ya ziada kila siku kuhakikisha moto huu hauzimiki. Ikiwa utakuwa na jitihada ya maombi kila siku, moto huu wa Roho Mtakatifu ulio nao Usizimike. Ukiwa na jitihada kulisha roho yako kwa maneno ya uzima, Roho Mtakatifu aliyomo ndani yako, moto huo haupasi kuzimika. Ingawa ninafahamu kwa kiwango gani tumepungua kwenye mizani ya Mungu kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu ya udhaifu wetu, kwa sababu ya kutawaliwa na mawazo ya dunia, kwa sababu ya kutawaliwa na kutafuta fedha na mali zaidi kuliko kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu ya kila aina ya takataka za dunia hii. Unaweza ukajitathmini, mpendwa msikilizaji wangu, au ukalitathmini kanisa lako la nyumbani au kanisa lenu la mtaa, kwa kiwango gani watu wana wivu na upendo wa Bwana. Watu wana kiwango gani cha wivu na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo? Je, unaona kiu hiyo? Unaona shauku hiyo ndani ya kanisa hilo? Unaona shauku hiyo ndani yako? Mpendwa msikilizaji wangu, chochea moto wa Roho Mtakatifu uliomo ndani yako kuhakikisha kwamba hauzimiki. Huu moto ambao tumetembea nao kwenye maombi haya ambayo tumedhamiria kutembea kwa siku 21 usizimike ndani yako kwa mwaka 2019. Kama makuhani walivyopewa zoezi la kuhakikisha moto hauzimiki, nasi vivyo hivyo tusimzimisha Roho wa Kristo aliyeko ndani yetu. Hili ni zoezi letu la asubuhi na jioni, siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Moto uliowashwa na Bwana Yesu mwenyewe ndani yetu tuhakikishe hauzimiki ndani yetu mpaka Yesu mwenyewe atakapokuja kututwaa. Itapita 2019, endelea kuchochea. Itapita 2020, endelea kuchochea. Itapita 2021, endelea kuchochea, na kadhalika na kadhalika hadi Kristo atutwae. Mpendwa msikilizaji wangu, hakikisha kila siku unauchochea moto kwa kufunga na kuomba. Hakikisha kila siku unauchochea moto kwa kuilisha roho yako na neno la Mungu. Hakikisha kila siku unauchochea moto kwa kukaa ibadani, kwa kusifu na kuabudu, kwa kumwimbia Bwana. Hakikisha unakaa ibadani mpendwa, ukiuchochea moto huo na Bwana Yesu na watu wengine, ukiwa na ushirika nao na kuifanya kazi ya Mungu kila siku, moto hautazimika. Chochea moto huo. Kama ukiweza kuamka usiku wa manane, amka uchochee moto huo kwenye maombi. Ikiwa ni alfajiri, amka chochea moto huo. Ikiwa ni asubuhi ya kawaida, amka chochea moto huo. Ikiwa ni wakati huo wote, chochea moto huo ndugu yangu kwa maombi, usizimike. Zaburi ya 119 mstari wa 62 anasema, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Kwa hiyo kama ukiweza kuamka katikati ya usiku, amka uchochee moto huo. Kama ukiweza kuamka alfajiri, amka uchochee moto huo. Kama ukiweza kuamka asubuhi, amka uchochee moto huo. Ikiwa ni mchana, ikiwa ni jioni, amka chochea moto huo. Mpendwa msikilizaji wangu, nadhani unaweza kukiri pamoja nami, kuchochea moto wa Roho Mtakatifu inahitaji watu ambao sio wavivu. Nilisema nawe majuzi ya kwamba katika ufalme wa Mungu hatuwahitaji watu wavivu. Watu wavivu hawastahili katika kuuchochea moto wa Roho Mtakatifu. Kila siku hawataweza kuuchochea. Ndio maana Bwana Yesu mwenyewe akasema, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Hata akawa mwepesi kuamuru, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kwa kuomba kila siku na kufanya mambo mengine mengi, tutajikuta tukiuchochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu na wala hautazimika. Mpendwa msikilizaji wangu, hakikisha moto wa Roho Mtakatifu wa maombi uliomo ndani yako, hasa huu ambao tumeuanzisha kwa siku hizi 21, hauzimiki ndani yako. Hakikisha moto huu wa kumtumikia Mungu hauzimiki ndani yako. Hakikisha moto wa kumtolea Mungu hauzimiki ndani yako. Hakikisha moto wa kushuhudia nyumba kwa nyumba hauzimiki ndani yako. Hakikisha moto wa kusema habari za Yesu na watu wengine hauzimiki ndani yako. Hakikisha kila siku unapata kuni za kuchochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini usiruhusu wala usithubutu kuchanganya moto wa Roho Mtakatifu na moto mgeni, ukajikuta moto wa Roho Mtakatifu unazimika, kama ambavyo watu wa Agano la Kale akina Nadabu na Abihu walivyochanganya moto wa miungu mingine na moto ule wa Mungu hata ukapigwa.
Nadabu na Abihudi, ukisoma habari zake katika Walawi sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili, maandiko matakatifu yanasema Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakachukua vyetezo vyao, wakaweka moto ndani yake na kuongeza uvumba, kisha wakamtolea Bwana moto usio halali, kinyume na agizo la Mungu. Hivyo moto ukaja kutoka katika uwepo wa Bwana na kuwaramba, nao wakafa mbele za Bwana. Mpendwa msikilizaji wangu, usiruhusu moto ulio kinyume na moto wa Roho Mtakatifu ukachanganyika ndani yako, hata ukauzima moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Mungu utakuramba, Mungu atakupiga kwa sababu umemchanganya. Mungu wetu si wa kuchanganywa, Mungu wetu ni mtakatifu, nasi imetupasa kuwa watakatifu. Kwa hiyo endelea kuchochea moto wa Roho Mtakatifu. Je, unatamani moto huo uwashe ndani yako leo? Yamkini moto huo Bwana Yesu alikwisha kuwasha ndani yako, lakini ukaanguka kwenye dhambi, ukarudi nyuma, au yamkini kabisa hujawahi kabisa kuokoka kwenye maisha yako, na unatamani ya kwamba leo uokoke ili moto huo uwashwe ndani yako, moto wa Roho Mtakatifu uwashwe ndani yako. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mkuu kwa sababu ya rehema na fadhili zako. Asante Baba yangu kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye ameungana pamoja nami siku ya leo. Amesikia sauti yako Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo unatutaka ya kwamba tusiuzimishe moto wa Roho wako Mtakatifu ulioko ndani yetu, uliouwasha tangu usiku ile tulipokupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndugu yangu huyu pia anataka Mungu kuwasha moto huo, anataka Yesu ukauwashe moto huo ndani yake, anataka kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ili ukauwashe moto wako ndani yake. Bwana, ninamwombea mtu huyu. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu sema, ambatana pamoja nami katika maombi. Sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninaomba unirehemu na ninakuomba unisaidie. Kuanzia leo nikakutumikia wewe kwa uaminifu katika siku zote za maisha yangu zilizo mbele yangu, katika jina la Yesu, amen. Hebu subiri nikuombee. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Baba kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Baba, ninaomba neema yako Mungu ikakae juu yake, ukamtie nguvu na kumsaidia kusimama katika pendo lako na kusudi lako. Ninaomba neema yako Mungu ikakae juu yake, e Bwana, ukamsaidie Mungu. Neema yako Baba ikasimame naye. Tangu leo Yesu uliouwasha moto wa Roho wako Mtakatifu ndani yake, Bwana, ninaomba ukamsaidie, akaendelea kuuchochea moto huu, akaendelea kusimama katika kusudi lako, akaendelea kusimama katika pendo lako. Mungu wa mbinguni, ninaomba neema yako ikakae juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, songa mbele sasa na endelea kuungana nasi wewe ambaye unaungana pamoja nasi katika maombi yetu siku ya leo. Lakini kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kunishirikisha ya kwamba nikaombe nawe katika maombi haya siku ya leo, basi ninakuomba uwasiliane nami katika namba 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagiru wa Shagiru, na kutakia baraka za Mungu unapoenda kutembea pamoja nasi katika maombi haya katika siku yetu hii ya 11. Mungu wangu aliye hai akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo Lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki.